Vile vile tukiongozwa na falsafa ya R4, tutaendeleza mashauriano na wadau wa siasa, taasisi za kiraia na sekta binafsi kwa kuunda tume ya kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi na kuandaa mazingira ya kuanza kwa mchakato wa katiba mpya. Kwa ujumla, katika miaka 5 ijayo, tumejipanga kuongeza nguvu sio tu kwenye miundombinu bali pia kwenye ubora wa huduma zinazotolewa, kusimamia haki, amani na utulivu wa kisiasa ili tuweze kukuza uchumi na kuleta maendeleo na ustawi wa taifa letu. Tutahakikisha tunajenga jamii ambapo miradi inafanya kazi kama nilivyosema kule nyuma. Niwaombe ndugu wananchi, twende pamoja kwenye safari ya maendeleo inayomhusu kila Mtanzania. Wito wangu kwa wakulima na wafanyakazi walioko mstari wa mbele kujenga taifa linalojitegemea, lakini pia kwa vijana ambao ndio nguvu kazi yenye ari na ubunifu wanaojenga kesho iliyo bora, na kwa wanawake na makundi mbalimbali wenye matumaini ya kujenga taifa lenye ustawi na maendeleo jumuishi. Wote twende tujenge taifa letu. Twendeni pamoja tukachague Chama cha Mapinduzi ili haya niliyoyaeleza yaweze kufanyiwa kazi. CCM oye! CCM oye! Sasa nataka nione utayari wa wana CCM na wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi. Wale walio tayari, mikono juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Nyuma kule, bendera juu, bendera juu, bendera juu. CCM oye! Asanteni sana.